Nyie ni ndugu? Nyie ni ndugu?
Je,
Nyinyi ni ndugu?
mama na mtoto.
Huyu ni mama yako. Wewe ni mtoto wake. Amen. Prophesy, man of God. Mama yako ana shida gani?
Mama yangu anaumwa.
Ndio.
Tumetembea sana, wamesema sijui alikuwa ametupiwa majini mawili, tumehangaika kwa waganga wa kienyeji, wameenda kumtoa mawili, lakini bado anasumbuliwa.
Hii kwangu inaletaga ukakasi sana. Bali za kutupiwa majini. Sijui kesi nimpe mzee Elia. Tupiwa majini. Jini ni kitu gani? Levo zangu mimi sio kuambiwa habari za majini. Majini. Majini ni nini? Unajua majini?
Mapepo.
Pepo na jini ni the same thing. Pepo na jini ni kitu kimoja.
Hapana.
Pepo ni nani na jini ni nini? Mwalimu Emmanuel. Mtu anaweza kutupiwa majini.
Kwa wanavyoamini kwa imani za giza au.
Wewe unaaminije? Basi rudisha huko. Majini yalitolewa na nani? Mganga. Mganga anatumia nini? Kwa hiyo jini lilitoka kweli au kaongezewa jini jingine kubwa ili liwatulize majini wadogo? Yaani pepo limtoe pepo mwenzie. Uchawi utoe uchawi wenzie. Nisikilizeni watoto wangu. Usiende kwa mganga ukitegemea utasaidika. Unaenda kuongezewa tatizo. Mganga akikwambia una majini, akakwambia ngoja tuyatoe, hayatoi, anakuwekea kubwa kuliko wale waliopo ili liwatulize wale wadogo. Ila siku ukikosea wote wanakuadhibu. Kwa alipotupiwa majini akawa na shida gani?
Alikuwa anaongea lugha hata hatuielewi.
Saizi anaongea sawa.
Saizi anaongea sawa, lakini saa zingine anakwambia kuna upepo unaanza kama mtu anapuliza kwenye kidole. Unakuja unakuja hadi kwenye kichwa, kichwa kinaanza kuuma kama kuna kitu kimemuuma. Au kichwa kiumi kama cha kawaida kinachouma. Baadaye kuna kitu kinakuja kumkamata kwenye mgongoni.
Hebu mwekee maiki mwenyewe. Ujambo mama?
Jambo,
Ujambo, unajisikiaje saizi hapo?
kichwa kinauma, alafu saa zingine naona mikono inachoka kama vile upepo unatoka kwa chini unakuja pole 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 mpaka hadi kichwani.
Na hapo majini yametoka.
Kisha fika kichwani, ukiingia na kwenye mikono, alafu nakosa nguvu.
Huyo mama majini yametoka, lakini upepo unapita pole. Sio jambo la kuchekesha, lakini unaweza ukapata picha kwamba umefunguliwa, lakini bado unawapata maumivu. Manake hawajamtoa. Ila huyu aliyekuja na upepo wa pole. Sasa wewe umemleta mama yako au umekuja? Maana hapo wote una matatizo. Ulishai kupeleka mgonjwa alafu wewe naye ukalazwa. Ndio mnachokiona. Kifua chako kina shida gani?
Kifua changu nilienda kupima wakasema na pressure ushuka.
Kwa nini unakohoa?
Sijui.
Umeanza kukohoa kanisani au unakohoaga hadi nyumbani?
Nilianza kukohoa kuanzia jana.
Tangu jana. Na miguu yako ina shida gani?
Miguu yangu nilipeleka mama kwa Mamposa.
Tusimtaje. Sema tu nilimpeleka kwa mtumishi.
Nilipeleka sehemu, nilivyorudi nikaona mguu kama unakufa ganzi. Nikakaa hivyo hivyo ukapona.
Mlikanyaga nini?
Hatukanyaga kitu chochote.
Sasa mbona ilikufa ganzi?
Sijui.
Mlipokuwa kwa baba mtumishi wa Mungu, Mlikanyaga mafuta au mlikula keki?
Keki mimi sikula, hata tulienda Jumatatu.
Sasa kwa nini mguu umekufa ganzi?
Mimi naona labda nimekaa kwenye kiti muda mrefu, nikajua nimechoka.
Ukachoka. Eti jamani, si tumekaa muda mrefu, kuna mtu anasikia ganzi hapa? Ah, upendo sicheki. Haya mambo magumu haya. Huyu sasa ndo kamleta mama yake apone. Sasa naelewa hii picha. Fabiano ni nani?
Eh?
Fabiano.
Fabiani? Mimi simjui.
Fabiani ni nani? Fabiano si Fabiano.
Simjui.
Sio yule. Huyu unamjua?
Eh, namjua.
Ah. Huyu unamjua?
Ndio.
Jina lake?
Jina lake simjui, namjua mtumishi.
Unaitwa nani?
Naitwa
Unaitwa nani?
Fabiano Francis.
Amashiah.
Yeah. Amen.
Wewe ndio umewaleta hawa?
Ndio kwanza.
Sasa mbona kama uhusiano ni mpaka Roho Mtakatifu kanisemesha, umewakomalia sana ni?
Hapana, nilikuwa nahudumia. Yaani wakati wapo nyumbani nahudumia mama, kuna wakati namfanyia maombi mida saa 3 au saa 4 hata saa 5. Kuna wakati nikimpigia fire mambo yanakaa balance. Naambia mambo yamekaa vizuri, sema safi, mgongo safi, kifua safi. Kuna wakati nikimwombea mgongoni, anasema mgongo unamsumbua. Kimwombea mgongoni kinapanda kifuani, anakohoa, lakini mimi naendelea kupiga fire, Holy Ghost fire, ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo kwa ajili ya ili aweze kupona.
Kwa hiyo leo kawaambia twendeni sasa kwa mkurugenzi, kwa Manyota,
Yeah. Ndio nikasema twende leo. Yeah, kwa general.
jenerali mwenyewe.
Yeah.
Ndio maana nimeona kuna roho ziko hapa zinazungumza kuhusu wewe. Good boy, endelea. Hamna ubaya. Tumpigie makofi kijana. Hata ukijifichaje mimi najua. Najua, naona kuna watu jasho linawatoka hapa. Kwa nini uliachika?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Au unaishi na mume sasa?
Siishi na mume, naishi peke yangu.
Uliwahi kuolewa?
Nimeshawahi kuolewa.
Kwa nini uliachika?
Nilinyang'anywa.
Uliniambia.
Prophesy, man of God.
Alinyang'anywa. Kila anayekunyang'anya apigwe kwa moto. Debora, umesimama, umenyang'anywa nani? Kuwa makini. Sitaki nikuzumu saizi. Yaani watu wote hawajasimama, wewe umesimama na hujaolewa. Mzee Elia, naomba baada ya ibada uonane na huyo. Mama wa kanisa, muulizeni Debora, kwa nini kaomba kwa uchungu hapa? Nasema kila anayekunyang'anya pigwe kwa moto. Watu wamepunguza. Ila umepiga moyoni. Watoto wangapi mama? Wa kike?
Wa kike mmoja, wa kiume mmoja.
Wa kike yuko wapi?
Yupo Dodoma.
Ameolewa?
Bado hajaolewa, anasoma.
Anasoma. Una uhakika anasoma?
Ndio.
Mara mwisho umewasiliana naye lini?
Mara ya mwisho niwasiliana naye jana usiku saa 3.
Shule gani?
Huko Dodoma shule.
Shule ya msingi.
Hapana, sekondari.
Mbona umeshika mkono? Sema tu, usiogope. Unauma?
Haumwi.
Mapozi. Mama, kichwa bado kinauma? Sana.
Sio sana.
Shika kichwa chako. Come out! The mighty name of Jesus. Kila uchawi uliotumwa kwenye maisha ya huyu mama. Come out!
Sasa hizi unaishi na mamako?
Naishi na mama. Mama alipokuwa anaumwa nilienda kumchukua.
Yaani mama ndo anaishi kwako? Wewe umepanga?
Mimi nimepanga.
Unafanya kazi?
Nauza matunda.
Nisikilize. Achana na yule mume wa mtu. Si unajua kama ni mume wa mtu?
Eh?
Kuna mahali huwezi sikia. Eh? Eh? Mwanangu, huyu wa saizi hawatakunyang'anya. Wewe hapo. Huyu wa saizi hawatakunyang'anya. Eh?
Amina.
Yaani mbona anakimbia? Mbona miguu imekosa nguvu? Njoo hapa. Basi weka mkono kwa juu ya huyo mama. Huyu wa saizi hawatakunyang'anya. Naona Desemba kuelekea Januari, Februari umeanzisha mahusiano mapya. Ni ya moto sana. Haya hayafi. Alafu bahati nzuri umekuja kujinukulisha hapa. Hii saizi paka ndoa. Ila usiondoke tena. Shida ni kwamba mkipokea tu muujiza, mnaenda kutendea kazi. Ukipokea muujiza, subiri kwanza, usiutendee nini? Umeshapandishwa cheo? Eh? Nini shida? Kinachochelewesha ni nini?
Sijajua bado.
Wewe, mbona mimi naona huko kwenye hiyo position?
Ni kweli.
Shida ni nini sasa?
Sijajua.
Hujajua? Haya, tutajulishana baadaye. Mwanangu, Mungu anataka uende kwenye kipindi hiki na majira haya, lakini wakupingao ni wengi. Milango ya kufaa ni mingi, ila wakupingao ni wengi. Mara nyingi umekuwa ukiishia ukimaliza vibaya, hata ukianza vizuri. Unahisi hizo hasira zimewahi kukusaidia? Hasira ni roho mbaya kuliko roho zote. Acha hasira mwanangu. Hakuacha huwezi punguza. Sawa mwanangu. Jitahidi tu. Ukisikia na hasira sana, ng'ata Biblia. Umenielewa? Nazungumza na watu, acha hasira. Kuna mahali Mungu anataka kukupeleka mwaka huu. Ila hasira ni mlango wa kukurudisha nyuma. Mabinti zangu, acheni hasira. Kama umekaa karibu na binti mmoja, mwambie acha hasira. Mbona nyinyi hamwambizani? Au nyinyi ni watu wazima? Mwambie mwenzi acha hasira. Ibada ikiisha, ona nione. Andika kabisa hilo jina kwenye karatasi vizuri. Baada ikiisha niletee. Huyo namfunga na minyororo. Nenda kakae. Mama, tikisa kichwa chako. Kinauma?
Hapana.
Kinauma?
Hapana, hakiumi.
Amen, amen. Nini kingine kinakuuma?
Mikono na miguu.
Inua mikono yako. Shusha. Inua. Inauma? Inauma?
Haiumi.
Kabisa. Usiogope. Yaani kama inauma mahali niambie hapa panauma. Niambie. Kagua vizuri. Niko hapa kwa ajili yako mama.
Haiumi.
Haiumi. Haya, umesema miguu. Haya, nyanyua. Na huko. Ulikuwa unaweza kukimbia?
Sijui.
Ulikuwa unaweza kukimbia?
Oh, mwili wangu.
Alikuwa anaweza kukimbia?
Kukimbia? Hadi alikuwa anachunga. Mimi kuna
Yaani alivyoumwa alikuwa anaweza kukimbia?
Hapana, alikuwa akimbia.
Uko tayari kukimbia? Hebu kimbia tuone. Kimbia tuone. Ongeza spidi watu waone Yesu amekuponya. Ungeongeza kelele kwa Bwana. Haiumi kabisa.
Vishinde, vishinde. Uko fiti? Uko fiti?
Ndio.
Safi.
Safi.
Sio kinyonge tena.
Ndio.
Kama una wivu ongeza kelele kwa Jehova. Na wewe uliyemleta nimemalizana naye. Nenda kakae rafiki yangu mzuri. Wewe au kwa sababu ulimleta yule niachane na wewe.
Kama kuna tatizo nisaidie.
Kama kuna tatizo wewe hujui.
Mimi sielewi.
Kama una tatizo mwili wako uko sawa sawa. Safi kabisa. Mwili wako uko sawa?
Tumbo tu ndo linaniuma basi.
Saa hizi?
Kuanzia juzi.
Saa hizi?
Saa hizi.
Saa hizi aliuma. Umenisikia cha mara ya mwisho nilichokwambia? Kaka. Kaka. Hiyo akumbuki, anaitafuta kwani kaniambia nini?